Mawaziri? Si ndiye anajichagulia? Alafu after less than 2 years unakuja unatuambia so and so is incompetent. So it means you are also incompetent because you are the one who gave him work. Hakuna mtu alikuchagulia, ni wewe tu. So in other words, Ruto is trying to tell us, nimeshindwa na kazi. Mimi ndio nimeshindwa. Huwezi kuja kwa TV kama president unatuambia maneno ya contractor ati anakusumbua hujamaliza Ruringu Stadium ati kwa sababu contractor anakusumbua na wewe ndio president. Oh, na unajua hiyo Ruringu Stadium imejengwa for 8 years. 8 years Ruringu Stadium. When he was the deputy president, he campaigned on his second term with Ruringu Stadium. Alisimama kwa TV ile debate inaitwa national debate. Akasema Ruringu Stadium will be complete in 2 years. Dada alikuwa anazifanya hivi ma stadium hivi, zilikuwa zinateremka hivi. Eh? Hivi. Lakini wakati amechaguliwa alikuwa deputy president, akapatiwa 5 years ya kumaliza deputy presidency yake, akakuwa president. Ruringu Stadium is still the same same Ruringu Stadium. Jana usiku aliulizwa swali, Ruringu Stadium ya Nyeri mbona haijaisha? Akasema oh contractor, oh contractor. Akienda kule Tharaka Nithi, Nithi Bridge, contractor. How can you come and whine on a television show as a president telling us about people you have control over, people you can fire, people you can rehire, people you can summon, and you're coming to tell us about contractor? Honestly, nilimuuliza maneno ya Githunguri Uplands Road, aliniambia huyu contractor sijui ametusumbua sana. How? 8 years. He was the deputy president for 10 years. That road was started when he was the deputy president. Now he's the president. He's still giving us stories. Hizo ndizo naita stories za jaba.
Mheshimiwa, the reason as to why I asked this question is because there've been a claim or clamor from the mountain that President Ruto betrayed them owing to how former DP was impeached. They feel like he was mistreated and he was betrayed. So do you think the response that he gave yesterday would satisfy the people of the mountain who believe that he betrayed them by okaying the removal of Gachagua?
Kwetu tuna story huwa tunapewa na wazazi wetu ya kwamba kuna kijana alikuwa amezoea kulialia, anadanganya watu, oh, kuna leopard ananikula. Watu wote wa kijiji wanatokelezea, wanapata hakuna leopard. Kijana akalia tena, watu wakatokea, hakuna leopard. Wakati leopard ilitokea, hawakumwamini. Sasa tumezoea kupatiwa the wrong information, unfactual, untrue and not credible information by William Ruto. Even when he's telling us what happens between him and Rigathi, can we believe him? Can we? Because amezoea kutuambia hii, anatuambia hii, anatuambia hii. Kama jana usiku alitudanganya maneno ya kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa. Ati kwa sababu aliweka pesa ya kahawa ndio kahawa iko na bei. Na anajua vizuri sana pesa ya kahawa hakuweka. Hiyo inaitwa Cherry Advance Fund ya kahawa. Alisema ni 6 billion. Akatangaza huku kwa ma TV 6 billion, enda uangalie archive yako. Lakini aliweka only 2.1 billion na hakuweka kwa akaunti ya wakulima. Kwa hivyo wakulima hawana access na hiyo pesa. Aliweka kwa akaunti ya Commercial Bank na akanunua treasury bonds na hiyo pesa bila kupitishiwa na bunge, bila kuambia wakulima. Halafu anakuja hapa kwa ma TV anawaambia nimewapatia Cherry Fund na pesa inamzalia interest kwa account special. Can we trust him? Akasema nimesaidia wakulima wa kahawa sana, nimewaive madeni yao kama ile aliwaive ya miwa. Yetu hata haikuwa nyingi, ilikuwa only 6 billion. Hakuna factory hata moja inaweza kuambia aliwaive. Hakuna. Na ile tu alitumana kule Mathira, watu walienda wakapewa pesa, malipo ilipokuja ya kahawa wakakatwa hiyo pesa. Kwa hivyo ilikuwa deni. Lakini kwa TV anasema nini? Nimeweka pesa kwa kahawa, nimewaive madeni, nimeweka pesa kwa Cherry Fund, yani PR. Sasa mtu amezoea kusema maneno ambayo sio ya ukweli. Hata akisema Rigathi aliitisha 10 billion, mtamwamini kweli? Itakuwa ngumu kumwamini. Nisamehe, lakini itakuwa ngumu.
Mheshimiwa, finally, do you think this visit will bear any fruit and will it change The perception and the standpoint of the people from the mountain, how they behave, how they interact with the president?
No, wacha nikwambie, the damage has already been done. When people lose credibility, when you lose credibility and people lose trust on you, it becomes very hard to build back that trust. And that is where William Ruto's regime imefika. And it is not the regime per se, it is him as a person. Because it's about him. It's about his personality. It is about his character. Yeah? Somebody who has no mercy when he's asked about a child who was shot accidentally in Rongai. Na nauliza, huyu mtoto ako hai, right? Did you hear him asking that? That boy is alive, right? Without any remorse, without even feeling the emotions that a father, a parent should feel. So that character is the question right now. Hata akitembea mara ngapi, hata akikuja amevalia kanzu ya Waislamu, akuje na kanzu ya bishop wa kanisa yetu. Maneno yake tumemaliza. Ni kama tumemaliza hiyo chapter. Kwa sababu imekuwa too deep. Too, too deep. Wacha nikwambie, mimi ni kiongozi wa Kiambu. Watu wa Kiambu wananiheshimu sana. And I'm forever grateful to the people of Kiambu. When I vied as a woman rep for Kiambu, they gave me over 900,000 votes. In fact, kura zangu zilikuwa zinakaa kama za presidential. Tunaelewana?
Yeah.
Kiambu tunawekanga kura ya aina hiyo, 900,000 plus votes. Kiambu alone. When he came to Kiambu kuomba kura, tulienda kitu inaitwa Economic Charter Meeting. Tukafanya mkutano ya Economic Charter. Tukamwambia tunataka ututengenezee chakula ya mifugo, akakubali. Tukamwambia tunataka ututengenezee agroprocessing center, akakubali. Tukamwambia tunataka GMR ya maziwa, akakubali. GMR ya kahawa, majani chai, avocado na makadamia. Na tukakubaliana. Tukapiga makofi, tukaweka folder, tukapigwa picha. Nilikuwa hapo kwa hiyo picha ya Economic Charter ambayo ako nayo. Alipoingia kama rais, the first thing William Ruto did was to remove money he found in the budget ya kuweka maji Karimeno Dam ikuje ikunywie kwangu Githunguri, Kiambaa, Ruiru, Juja na Thika. 470 million. Akatoa hiyo pesa ilikuwa ya kuweka mifereji ya kukunywa maji, akapeleka kwingine. Can you trust that person in future? After you have done the charter, mumempatia kura, hakuna kitu hamjafanya, alafu anampokonya pesa. Sio yeye amewapatia, amepata pesa iko. Hai. Sasa pahali sisi tumefika, na ninasikia sisi peke yetu, tuko wengi. Hata kama sitaki kusema vile nisikie Rigathi akisema ni one term, hiyo kitu ni automatic. Itakuwa automatic asipojipanga. Well, politicians have many lives. He can just decide to change. He can just decide to repackage himself. He can just decide to, he just have to intentionally unpack and pack himself again if really he has to survive politically.
Are you ready to come out of the mountain any soon and sell your agenda? Or when are you visiting the lake?
Mimi, si umeingia umenipata nikipangana na watu wa Homa Bay hapa. Mimi nimerealize na ninataka kuambia watu wote wa Kenya, Kenya does not belong to one community. And the narratives of a certain region over the other must stop. We must agree that we are here to live together harmoniously. We must accommodate each other. We must listen to each other because nature has it that we have to live together. So for me, I'm sure you heard me talk about the narrative of Mulima, Mulima, Mulima. And when I speak like this, watu wa Mulima wanaona ni kama ninawasaliti ama ninaongea maneno ambao hawapendi kusikia. Lakini even as we speak about coffee in Mulima, please remember we have coffee in Kabuchai, we have coffee in Baringo, we have coffee in Mount Elgon. So when you're speaking about coffee, let it not be like coffee ya Mulima. Because coffee cherry fund ikipeanwa, haipeanwi Mulima, inapeanwa kila pahali. Kwa hivyo mimi nataka Wakenya wanielewe. My name is Gathoni Wamuchomba.
But it doesn't mean that I only speak for the mountain. When I speak about abductions, sio watoto wa Wakikuyu peke yao waliuawa. Kuna watoto wa Masai, kuna watoto wa Wakamba, kuna watoto tulikuja kuzika huko Kisumu wawili. So when we are speaking, we need to start thinking of other communities and also speak like Kenyans, not like people from region. You have seen me and heard me say, we must not promote regionalism. Na hiyo ndio Ruto sasa ameanza. Ruto ameona hustler yake, hustler ilikuwa inaitwa nini? Hustler dynasty approach haimsaidii because Hustler dynasty results zake zilikuwa aweke pesa mfukoni. Amelemewa kutuwekea pesa mfukoni. Ameabandon hiyo ideology sasa. Sasa ideology yenye Ruto ameshika saa hii ni regionalism. Anakuja Homa Bay, anaambia nyinyi watu wa Homa Bay, hata nyinyi mnaweza pewa bonus kama wakulima wa kahawa. Mnampigia makofi eh. Na sasa nimesema vile wale wanapatiwa bonus, hata nyinyi mnaweza pata hii. That is regionalism. Nilimsikia Western akisema nyinyi wakulima wa miwa, nimesema nitawalipia madeni kama vile nalipia watu wa kahawa, na hajatulipia. Sasa anawa incite wale, ni kama wana incite ya kwamba nyinyi mko na haki kuliko kama wale wengine, lakini anadanganya on the process because he has not paid any waiver. Lakini akiongea anasema mlipiwa madeni kama wale. So that regionalism is something that we must be very careful, because the end result of regionalism is conflict of communities. And your guess is as mine, what is the result? So for me, I was there in 2005. I had the narratives that were driven. The characters that are in the narratives of 2025 were there in 2005. Please listen to me. The characters that were actively involved in 2005 all the way to 2008 are the same characters with the microphones. Whatever we are saying, in whatever region, we must be very careful. Rest, we are going to take back Kenya to where we were in 2008. For me, I am a nationalist. I will speak national issues. I will advocate for needs of every Kenyan, men, women, children, youth, everybody from whatever region. You will see me in every corner of this country defending and fighting for social justice because I know who I am and I know what Kenya is.